للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika kipindi cha Albayinat na nikiwa na idadi wa mashekhe na leo biidhnillahi taala nikiwa ni mwendelezo wa Suratun Nisa, tukianza kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. Hizi aya ndio utazikuta zimeshikana pamoja, na biidhnillahi taala tunaweza tukazisherehesha hizi aya, lakini nianze kufanya itlali ndogo. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau anna katabna alaihim, lau kama tungewafaradhishia wao, ni qtulu anfusakum, kwamba uweni nafsi zenu, manake mjiue, au ikhruju min diyarikum, au mtoke kwenye majumba yenu mwende sehemu ambazo hazitambuliki. Allah anasema ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingefanya isipokuwa wachache katika wao. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum, na lau kama wangeyafanya yale ambayo wanaopewa mawaidha nayo nasaha, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao, wa ashadda tathbita, na ingewapa thabati kubwa zaidi katika nyoyo zao, kwenye dini yao na akhira yao. Wa idhan la atainahu min ladunna ajran adhima, tungewapa kutoka kwetu sisi malipo makubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tukawaongoza njia ambayo imenyooka. Waman yuti llaha warasula, yoyote atakayemtii Allah pamoja na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, huyo basi atakuwa pamoja na wale ambao amewaneemesha Allah, minan nabiyina wasiddiqina washuhada wassalihin, atakwenda kuwekwa pamoja na mitume na wale ambao ni wakweli, washuhada na mashahidi, wasalihina na waja wema, wahasuna ulaika rafiqa.
Allahumma
Na hilo ni zuri, yani mwanadamu kwenda kukutanishwa na viumbe hao ambao Allah amewataja. Kisha akasema Allah, dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafa billahi alima. Hizi aya zina mambo mengi na pia zinatuonyesha kama muunganiko wa huku tulikotoka, kwa sababu hawa watu walikuwa wanapewa hukumu ya Mwenyezi Mungu, alafu wanakuwa na kuna watu wangeambiwa wajiue, basi wangejiua. Na kisha Allah akataja faida zile ambazo zingepatikana katika kutekeleza amri ambayo wamepewa au hukumu ambayo wamepewa. Mimi nafikiri niziache hizi aya kwenu, alafu tuweze kuziangalia baada ya kuzitoa tafsiri ya juu ambayo amepata kufahamu tutaka kuzungumza nini leo ndugu yetu mtazamaji. Naam. Vipi nianze na Sheikh Ali? Naam.
Bismillah. Bado aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuanzia hii aya 66 na wazungumzia wanaokwenda kinyume na mfumo alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
6.
Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kwamba wao wamewekewa sheria, lakini sheria ile wanaiacha, wanafata sheria zao, wanafata mambo yao, matashi yao ambayo wanayoamini kwamba ndio haki kwao. Mwenyezi Mungu anasema kama angewapa mambo magumu zaidi, kawalazimisha wayafanye hayo. Mfano wajiue. Na hapa wengine wanasema katika tafsiri maana yake ni kwamba wapigane jihadi. Kuingia kwenye mapigano ni kujiingiza nafsi yako katika nini? Katika kifo, kama yule mshairi mashuhuri anayezungumzia mambo ya shahid anasema saahmilu ruhi ala rahati wa ulqi biha fi mahawi rada. Kwa hiyo anasema kama wangeambiwa hayo mambo mazito ambayo wao kwao yangekuwa ni magumu, kwa maana kwamba kujiua, kuingia katika mapigano au kuhama, wangelazimishwa kuhama, na kuhama ni jambo zito, ingekuwa jambo zito sana na wasingelifanya. Sasa kwa nini haya ambayo ni mepesi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaweka kulingana na uwezo wa binadamu? Maanake Allah Subhanahu wa Ta'ala kila alichokiweka katika maamrisho, makatazo, takalifi zile zote zinaendana na uwezo wa mwanadamu. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka likawa gumu, ni rahisi. Kwa hivyo hata ilipofikia wakati huyu mwanadamu mwenyewe anapojilazimisha mambo magumu, Uislamu unakataa jambo hilo. Tunakumbuka sisi wakati baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika nyumbani kwa Mtume kuulizia kwamba Mtume maisha yake ambayo hatuyajui, hatuyaoni huku nje ya Mtume anaishi vipi, usiku anafanya ibada gani, labda anafanya nini na nini na nini na nini. Wakaelezwa jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine anasimama usiku, wakati mwingine analala, siku nyingine anafunga, siku nyingine hafungi. Wakaona kwamba yale ni machache, wafanye zaidi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwa nini watu wamefanya hivi na hivi, wamejilazimisha mambo magumu na mazito? Akasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu, kinyume na mafundisho niliyowafundisha mimi, basi huyo si katika watu ambao wanafuata njia yangu. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba hawa ambao wanaoyataka mambo mengine yasiyokuwa yale yaliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini wasibaki na yale yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka mepesi? Hajawaambia mambo mazito ya kuyafanya ambayo wanashindwa kuyatekeleza wao. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, kufanya hivyo ingekuwa khairi kwao na ingethibitisha kwamba wao wana imani ya kweli. Naam.
Naam, Sheikh Ali. Naona Sheikh hapa munasaba wa hizi aya pamoja alivyotaja Sheikh Ali kwamba matukio yaliyopita huku ni madogo kuliko je Mwenyezi Mungu angewaamrisha makubwa kuliko haya. Naona japo angetokea watu wengine wangefanya, lakini ni wachache sana. Lakini pia kuna baadhi ya faida zingepatikana, kama vile ingekuwa ni kheri kwao, shadda tathbita, na tungewapa
Na pia wangepewa malipo makubwa.
malipo makubwa, tukaongoza njia iliyonyooka, kisha tukakuwakutanisha na viumbe hao ambao Allah ameweza kuwataja. Naam.
So, hapa la kuliongea zaidi jengine ni kuonyesha kushikamana na mshikamano wa kidini na wa kiitikadi ni kitu kikubwa sana. Mshaona eh? Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza njia iliyonyooka. Kisha akaiandaa Allah hii njia kwa kutaja njia hii huwezi kuipata, waman yutii llaha warasula, wowote wale watakaomtii Allah na mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, hao wenye kutii hao we, faulaika ulaikum, hao nyinyi, ulaikum, hao nyinyi mwawili. Kwa hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hao ya Rasulullah, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, kwa maana njia hii iko pamoja na wale walioneemeshwa juu yao, ambao ni watu wazito sana. Kabla sijakwenda mbele, njia hii kushikamana nayo si lazima muwe mmekaa pamoja. Yaweza kuwa mtu yuko Kenya, yuko Uganda, yuko wapi, lakini manhaji yenu ni moja na njia yenu ni nini? Ni moja.
Moja.
Leo mitume hawapo, lakini sisi tuwafuata njia ya mitume
Ya Mtume. Naam.
ambayo Allah amesema katika aya nyingine, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun, kwamba hii njia hii ambayo imeshikamana na hawa watu wazito, hii ndo ambayo naitangaza mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ulaika, hao we sirata mustaqima, ni njia iliyonyooka.
An sabili.
Kwa hiyo msifuate njia zisizonyooka zilizopinda. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wasije watu wakaiacha njia hii. Kwa hiyo watu kushikamana ni kitu, ni dharura na ni dawa ilahia. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mstari mnyofu na pembeni akapiga mistari iliyopinda, akasema hadha sabilullah wa hadhihi subulu shaitan wa ala kulli sabili shaitanu yad'u ilayhi. Kila njia hizi katika njia nyingine ambazo haziko sawa, kuna shaitani analingania. Ni kina nani waliopewa neema? Akawataja hapa, minan nabiyina, mitume, wasidiqina, wa kweli, washuhada, mashahidi wanaokufa kwenye vita kwa ajili ya neno la Allah, wasalihina, na watu wema, wahasuna ulaika rafiqa, wawe wazuri kabisa, uzuri ulioje ikiwa hawa ndio rafiki zako. Nani? Sahibu Fath al-Majid katika taaliki ya hii asema hii ni dalili, hii njia ni muhimu, lialla yastawhisha saliku tariqi, asione upweke yule aliyeshikamana njia hata akiwa peke yake.
Tuchukue mapumziko mafupi Sheikh, inshallah tutakuwa kidogo. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi tuje tukamilishe sehemu ambayo inaonyesha ni sehemu muhimu sana katika kuzungumzia njia ya wale ambao wameneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubkumana wasalamu.
للهدى والناس، للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه
Jaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara ya kwanza nafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe, na kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa tunazungumzia viumbe walioneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni mitume, minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na ilikuwa mazungumzo ni ya Sheikh Ali akitaja hawa watu ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanadamu atakwenda kukutanishwa nao hawa kwa sababu ya kutekeleza maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Naam Sheikh, ilikuwa tunayazungumza na
Na njia hii wanachuoni wameitafsiri kama ilivyoonyesha hapa. Hii sirata almustaqima ni ar-rasul,
sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
sirata almustaqima alislam, inna ad-dina inda Allahi alislam. Sirata almustaqima ni alquran, yote huwa alhaq. Lakini Abdullah ibn Mas'udi akaenda mbali zaidi, akasema sirata almustaqima aljamaa almutamassikina ala alhaq walquran walkitabi wassunna, ni kundi la watu liloshikamana na haki na Quran na kitabu na sunna, na ndio sirata mustaqima.
Mashallah.
Halafu akasema maneno maarufu, asema aljamaa ma wafaqa alhaqa wa in kunta wahdaka. Jamaa ni ile ambayo imewafikiana na haki hata ukiwa peke yako. Usiende mahala ni mwanachuoni una haki ukasema nitafanyaje dawa mimi niko peke yangu. Eleza haki, halafu utaweza kuwapeleka watu kwenye, kama alivyofanya Nabii Ibrahim. Inna Ibrahima kana
Alayhi salam. Umma.
umma.
umma, Ibrahimu ni mmoja lakini akaambiwa ni watu wengi.
Umma.
Naam,
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa hili lililoelezwa hapa kwamba sirata alladhina an'ama Allahu alayhim. Alafu njia hii ni muhimu, kila swala na kila rakaa lazima umuombe Allah, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim.
lazima tumuombe Mwenyezi almustaqim.
Hizi njia mbaya isiwe njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala wale waliopotea.
Na inaonekana katika baadhi ya ulama wanaosema kwamba hii aya hii imefasiri sirata alladhina an'amta alaihim, kwa sababu
Walquran yufassiru ba'dahu ba'dha
hapo wametajwa sasa wapi ambao wameneemeshwa, minan nabiyyin wasiddiqin washuhada wasalihin.
Nabii Siddiqin. Ahsana.
wa hasuna ulaika rafiqa.
Ahsana ulaika. Na katika hiyo shekhe, kuna nukta kwenye hii aya kwamba mmoja wa masahaba Mtume alikuwa katika Ansar, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amehuzunika, mwenye huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, kipi kinachokuhuzunisha? Akasema, ya Rasulullah, sisi asubuhi na jioni tunakujia, tunakuona, tunakaa na wewe, tunafurahi, lakini peponi utakuwa kwenye daraja ya juu, sisi hatutakuona tena, furaha itakuwa wapi? Ndio hapo ikateremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Mashaallah.
kwamba hawa wenye sifa hii wataingia pamoja na mitume, watakuwa na hao ni kina nani? As-siddiqina washuhada wasalihun wa hasuna ulaika rafiqa.
Washuhada wasalihin. Mashaallah. Mashaallah.
Unaona
Katika qila ambazo zimetajwa pia katika hii aya, walau anna katabna alaihim an yaqtulu anfusakum, ima kujiua au kutoka katika jihad au kutoka kuacha nyumba yako kwa kuhama au kutoka tu hivi hivi ukatekeleza amri ambayo umeambiwa nyumba yako iache.
jihad.
Imesema kwamba Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala aliposoma hii aya akasema, wa ana min ulaika alqalil, mimi ni katika hao wachache pia ambao ningetekeleza hiyo amri. Lau kama ingekuja amri ya kujitupa au kujirusha, mimi ningeitekeleza. Kwa nini? Sababu Allah amefungua mlango, asema ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingefanya isipokuwa wachache katika hao. Kwa leo mimi ningekuwa katika hao wachache. Amri maadamu imekuja ni ya Allah, nijiue au mimi nihame au niache nyumba yangu, mimi lisingekuwa zito. Na hii ni kuonyesha namna gani watu waliofikia daraja ya imani kufikia wajiua, lakini mimi sinajiua, ni amri ya Allah, maanake nakwenda kupata makazi mema.
Sana.
Lakini haikuandikwa hiyo, ilikuwa imekuja
Maswahaba, mitume na maswahaba walikuwa na mambo ya ajabu sana. Hivi wafikiri ungeambiwa nenda Pemba hapa na huna jahazi wala nini, ungekubali? Lakini aambiwa kwamba we nenda zako Sham, uondokane na huyu bwana adui mkubwa, fuata njia. Basi Nabii Musa hakurudi nyuma, fanya jambo zito. Alipofika pale, anidhrib biasaka albahr.
Allah.
Sasa sisi tuko wachache wa imani, Allah atupe imani, tufuate njia
Amin, amin,
Amen.
iliyonyoka. Hii ni njia ya kila mitume.
amin.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budu llaha wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhim ad-dhalal.
Rasula. Sawa.
Je, katika kufuata maamrisho kuna faida ambazo zimetajwa na hizi aya, yani zimeweza kujitosheleza kwamba walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bi, jambo la mwanzo la kana khaira lahum wa shadda tathbit, yani kutekeleza yale ambayo umeamrishwa basi kwanza ni kheri kwako, alafu pia ni kitu ambacho kinathibitisha ile imani yako. Lakini nyingine pia kuna malipo makubwa ambayo utakaopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sana,
Nyingine faida, utaongozwa njia ambayo imenyooka. Faida nyingine, utakwenda kukutanishwa na waja wema kubwa.
ambalo ni jambo kubwa mno.
Asante. Kwa hiyo ukiangalia hizi faida kama vile zimeanza taratibu taratibu mpaka imefikia mwisho, unaingia peponi na waja.
Katika vipi ya Allah, naam.
Naam, naam.
Unafika kwenye Firdaus.
Na ndio maana aya inamalizikia dhalika alfadlu min Allah.
Min Allah.
Naona hayo yote, naam.
Majaliwa hayo na ukarimu huo unatoka kwa nani?
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah. Sababu huwezi kwa nguvu zako, kwa elimu yako, mpaka Allah kuwafikishe unaweza kuyafikia.
Wakafa billahi alima.
Wakafa billahi alim. Wanajua nani
Allahu akbar.
Allah anajua nani kwamba anaweza kufika huku, na hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ya subhanallah. Ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin au infiru jamia.
Naam, Sheikh, hizi aya ambazo zinazungumzia masala angalau ya vitu zifanyie itlali ndogo. Naam, bismillah.
Amin.
Naam.
Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao walioamini, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari zenu. Yani kila unapokwenda beba silaha. Fanfiru thubatin au infiru jamian, nendeni kwa yani moja moja au vikundi vikundi, au tokeni pamoja kwa kundi moja. Wa in minkum, pindi hapana shaka huenda kati yenu mmoja wenu, laman la yubatianna, huenda kuna atakayekaa nyuma, atakayechelewa, atakayezuiwa labda kwa propaganda. Fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama Allah
Alayhi.
Alayhi.
alayya. Yani yubatianna ni katika buti, huenda wenda vitani ikatokea ukabaki nyuma ikakupata jambo, lakini maadamu una msimamo ulionyooka, basi huwa anasema haya ni katika ambayo ameniemesha Allah. Idh lam akun mahum shahida, vile ilivyokuwa mimi sikuwa nao basi, au sikuwa shahidi katika vita, basi haya ambayo mmeyapata ni katika kadari ya Allah. Wala in asabakum fadlun min Allah, na mkipatwa na ukarimu ambao ni salama wa ghanima, sawa eh? Pengine yubatianna anil jihad, akachelewa akawa hakwenda kwenye jihadi, au yuthabitu ghairahu bishaki, au mwingine akamrudisha nyuma kwa kumtia mashaka fi qalbihi.
Nakwenda kabisa. Na ukiangalia aya sasa imekuja katika dhamu, yani kana kwamba hawa watu wamekwenda kule mmepata matatizo, anasema qala qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahid.
Yani kwamba Allah yani ni wale waliosema kwamba waliotega kwa kifupi kwamba wao hawendi kuangalia show au ishu itakuwaje. Sasa wanaangalia yakiwa mazuri wanaona do, Yani wanasikia hawasikii vizuri. Yakitokea mabaya sema ndo afadhali bwana sikwenda, kumbe mimi kule kutokwenda nimecheza kweli kweli.
Lam akum mahum shay.
Wanafiki hao yani.
Ushaona eh?
Wala in asabakum fadlun min Allah la yaqulanna ka'an lam
Hiyo ni sifa
In yamsaskum qarhun, asema kule katika aya nyingine tasuuhum wa in tusibhum sayi'atun
takun baina yamsaskum hasanatun tasu'uhum yafrahu biha.
yafrahu.
yafrahu biha.
Kwa leo mkipatwa na matatizo yeye ndo anasikia raha.
Kwa hiyo huenda katika wengine kuna watakaokaa nyuma wasiende vitani, au sivyo? Laman yubatianna, kuna watakaokaa nyuma anil jihadi, wasiende kwenye jihadi. Fa in asabatkum musibatun, mkipatwa na mabaya, qala kad an'ama Allahu alayya, sasa da, afadhali neema imenjia, ningekwenda singekuwa mmedhurika.
Ila makum mahum shahida.
Ambiwa kunguru muoga huficha ubaya wake. Islam akun mahum shahida, kwa vile mimi sikuwa nao wale, leo mmeepushwa hivi. Wala in asabakum fadlun min Allah, mkipatwa na neema kutoka kwa Allah, la yaqulanna, watasema kaan lam takun bainakum wa bainahu mawadda, yani kama ilikuwa kati yenu nyinyi na wao hamna
Na wao mapenzi leo.
Na pia.
mapenzi na uhusiano. Ya laitani kuntu mahum faafuza fawzan adhima, laiti mimi ningekuwa na nyinyi, ningekuwa na hao waliokwenda nikapata kufaulu kuliko kuwa kukubwa.
Kwa leo ni mtu wa maslaha, mashano almunafiq.
Na hii ni sha'ni almunafiqin, ndio mambo ya wanafiki walivyo.
Na muda pia umetuishia, na biidhnillah taala tutakuja kuanza kwenye aya ya 74 inshallah.
Na ni makta.
Naam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, mpaka hapa itakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu na eneo la kwetu ambalo la leo kwa tukizungumzia kuhusu amri zimekuja nyepesi, watu watakiwa wazitekeleze, lakini lau kama Mwenyezi Mungu angefaradhisha ingekuwa makubwa zaidi, basi pia hivyo hivyo watu wangetakiwa watekeleze kwa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukutane kwenye kipindi kijacho, wa ila liqa wa barakallahu fikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
للهدى والناس.